Ukiangalia tunazo changamoto nyingi sisi kama asasi za kiraia. Kwanza tuna changamoto zile za ndani tulizonazo ambazo mmeshaziainisha hapo na zinafanana, ukosefu wa rasilimali pamoja, yani tuzungumzie rasilimali kwa ujumla, fedha ikiwepo na rasilimali watu. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo inatuumiza sisi mashirika yaliyo madogo. Sasa katika hii changamoto mimi nilikuwa nafikiria kwamba kama kungekuwa na uwezekano mtandao ungeweka mikakati mizuri ya kuweza kusaidia angalau kutujengea uwezo kwa kila kanda. Na hizi changamoto tulizonazo, ukiangalia, ukienda Kigoma, ukienda Tabora, ukienda yani katika kila halmashauri zote zinafanana. Sasa mngetuwekea mikakati ya kutujengea uwezo, na pia si kutujengea uwezo tu, kutuunganisha na wafadhili. Hapa nilikuwa na changamoto ambayo nimeiainisha kwamba tuna ukosefu wa wafadhili wa mara kwa mara. Maana yake unaweza kumpata mfadhili akakupa ruzuku mara moja alafu akakata, na anapokata hana sababu za msingi za kusema kwamba amekata, ametoa mara moja tu kama amejisikia. Na tuna ukosefu wa fedha, rasilimali fedha ya mara kwa mara. Mwingine anakupa pesa kidogo, wakati mwingine unakuta unamaliza mwaka, miaka miwili hauna fedha. Sasa katika hili kingine ambacho kinatuathiri sasa ni mashirika haya makubwa ya kimataifa. Haya mashirika ya kimataifa unakuta kwamba yanapokuja yanafika moja kwa moja serikalini. Yakifika pale wanaanza kuongea na wale maafisa na nini, wanatoa pesa, posho kidogo kama wanavyojua, alafu wao ndio wanaingia kwenye utekelezaji. Sasa ili shirika la kimataifa linapoingia kwenye utekelezaji, wewe mtu mdogo hata serikalini huwezi kukumbukwa, kwa sababu hata unapokwenda kuomba kwamba nataka nikae kikao na mkurugenzi, anakuambia una shilingi ngapi. Mfano, kuna changamoto ambayo nimekutana juzi. Tuna bajeti ya chakula ili tuonane na mkurugenzi pamoja na baadhi ya wanaidara, lakini viongozi wale wanasema kwamba kwa bajeti hiyo hamuwezi kutukalisha kikao, mtupe chakula. Sisi kikao chetu ili tukae, tunakaa kwa shilingi 40,000. Hamna 40,000, ondokeni. Sasa unakuta kwamba wewe umeandaa chakula na kile ambacho unakiandaa ni kwa ajili ya kuipelekea jamii, kuisaidia jamii, lakini unakutana na changamoto kama hii. Sasa hizi zinatuumiza sisi kwenye mashirika madogo. Kwa hiyo katika hili mngetujengea uwezo, ingetusaidia sana, angalau ikawa imetuweka katika mazingira yaliyo mazuri. Na nikiongezea aliyolisema Edward kwamba ninyi mnawafahamu, kwa hiyo kukaa nao na kuwaambia jamani, yeye ikiwezekana hata serikali mnawaambia, kwa sababu na nafasi ya kukaa nao serikalini kule juu, mnawaambia jamani, hao wafadhili wanaokuja wafuate taratibu na sheria. Sio kwamba yeye ni mfadhili wa kimataifa anakuja Nzega kufanya kazi na mimi nipo Nzega, badala ya kutoa pesa kupitia shirika la Nzega tukashirikiana kwa pamoja, na mimi nikawa namuelekeza, yeye ndiye anakuja moja kwa moja, ndiye mfanyakazi mahali pale, yeye ndiye anaajiri wafanyakazi mahali pale. Haya, ninapoingia kuomba fedha kwa watu wengine, anakuambia wasiliana na huyu ambaye yuko hapo Nzega. Sasa unakuta kwamba huwezi kufanya chochote. Tunakuta tunakuwa na mashirika ambayo yapo lakini hayafanyi kazi. Changamoto ambayo nilitaka nizungumzie ya pili ni changamoto baina ya mahusiano kati ya serikali pamoja na asasi za kiraia pamoja na wanasiasa. Nimeiweka kama changamoto ya mitazamo ya kisiasa. Hii changamoto inatuathiri sana. Siasa ina nafasi kubwa katika masuala ya kimaendeleo, lakini wanasiasa wanatutazama, wanamtazama Kalegea, wanamtazama Edward anapopeleka mradi kana kwamba anaenda kutafuta nafasi ya kugombea, sio kwenda kuhudumia jamii. Kwa wakati mwingine tunakutana na vikwazo. Unaenda pale, ukifika pale anakuambia kwamba huu mradi siutaki. Hii tumekutana nayo tena. Unaenda kwa diwani anakuambia kwanza mimi sihitaji huo mradi wenu.
Najua baadaye mtaenda kugombea, kwa hiyo mnatafuta kuniangusha. Sasa mtazamo ya kisiasa nayo ni changamoto kubwa sana ambayo kwa kweli inatuathiri sisi. Na katika hii mtazamo wa kisiasa, wakati mwingine niunganishe kwamba hata mtazamo wa serikali, serikali nayo haitutazami vizuri sisi wanaasasi. Nipo Nzega, lakini wakuta kwamba yupo World Vision ndiye anapewa kipaumbele kufanya mambo, wakati yeye ni wa kimataifa, alitakiwa shirikiane na mimi. Na yule anafungu, akilikata lile fungu akamkatia afisa maendeleo ya jamii. Afisa maendeleo ya jamii hawezi kukuangalia wewe, lazima atampa kipaumbele. World Vision utasimama, utasema. Ingawa SEDO unafanya vitu vizuri, lakini upewi nafasi ya nini ya kusema. Kwa hiyo hili nalo nilikuwa ninaomba, na kwa kuwa kiongozi tunaye wa serikali mahali hapa, na sheria zipo, ziko wazi, zimeainisha wazi kabisa. Tena kuna kipindi nilikuwa nimepata wazo kwamba ikiwezekana sekta yetu hii ya asasi ya kiraia iwe sekta rasmi ambayo tusiwekwe kwenye sekta ya nini ya umma, ya sekta ya nini ile ambayo tumepelekwa kwenye hiyo sekta tunatambuliwa huko.
Makundi sijui maalum.
Sio si makundi maalum, hapana. Yaani tumewekwa pamoja na haya makampuni ya kibiashara. Ehe. Sasa sisi tutambuliwe kama sekta rasmi, yani ni NGO kama NGO, na iwe inatambulika hivyo.